Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa misimu ambayo vyakula vingi na matunda hufurika kwenye masoko nchini Tanzania. Jiji la Dar es Salaam likiongoza kwa kuingiza idadi kubwa ya vyakula na matunda kwenye masoko yake. Na wengi hufika masokoni kununua bidhaa mbalimbali za vyakula kwa ajili ya kuandaa mlo wa jioni maarufu futari. Hata hivyo, mwaka huu kumeibuka gonjwa la COVID-19 na baadhi ya nchi kufunga mipaka yake. Je, kulingana na hali hiyo, upatikanaji wa bidhaa maarufu za vyakula kwa mfungo wa Ramadhani ukoje jijini Dar es Salaam?
Janga la corona halijatuathiri kwenye upatikanaji wa matunda. Bado upatikanaji wa matunda umekuja kwa kiwango kile kile na bei pia haijashuka wala kuzidi. Kwa tenga la ndizi labda za Moshi zipo wastani wa shilingi 27,000, 28, ni wastani wa kila siku. Tikiti ilipo shilingi 7,000, 5,500.
Hali halisi sio mbaya sana kwa upande wa vyakula kama muhogo, viazi vitamu na magimbi, kwa sababu hivyo ni vyakula ambavyo kwa kipindi hichi vinatumika sana. Kwa hiyo wafanyabiashara wa soko la Buguruni wakishirikiana na wakulima wao ambao wanaleta hizo bidhaa wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuonekana hizo bidhaa zinapatikana hapa sokoni.
Hata hivyo, kinyume na miaka iliyopita, mwaka huu wafungaji wengi wamo kwenye Ramadhani, huku dunia ikiwa kwenye taharuki ya maradhi na kuporomoka kwa vipato, hali inayowaweka wauzaji wa vyakula kwenye wakati mgumu.
Hali ya manunuzi kwa bidhaa sasa hivi imeshuka, haina kasi yani, watu hawana hela. Zamani mtu alikuwa ananunua ndizi hapa mkungu miwili mitatu, anaenda kula tu ndani, sio anaenda kuuza. Sasa hivi hicho kitu hamna. Mtu anaenda kununua ndizi za mafungu nje huko, fungu 2000, fungu 1000 ananunua. Wakati anabeba mikungu miwili mitatu. Kwa hiyo sasa hivi uchumi umeshuka sana.
Ngoma ipigwavo ndivyo ichezwavo. Kutokana na vipato kuporomoka, wengi wameacha utamaduni maarufu wa kufutari vyakula aina tofauti.
Watu wengi walikuwa wanategemea kutumia futari nyingi, magimbi, maboga. Hali ni ngumu, magimbi yako juu na yanaanzia fungu 1000, 2000, 3000 mpaka 5000, lakini walaji wanatamani kula, hawapati hiyo hela, hela ni ngumu.
Ukija na 10,000 sokoni unarudi na shilingi 200 au 300. Sasa unafanya nini tena hapo? Kunakuwa hamna kitu. Ukipika magimbi yako na chapati inatosha. Ukipika utambi na chai inatosha. Mambo yale tena ya zamani hakuna.
Kwa sasa muhogo na viazi vitamu ndio nafuu na kimbilio la wengi, huku fungu moja likiuzwa kuanzia shilingi 500 za Kitanzania.